Sound na tumekutana na Chidi Benz. Kwenye mitandao niliona bana, niliona post ya Dick Sound nikasema Chidi Benz, Dick Sound kuna nini? Maana Dick Sound achelewi kukabidhi mandinga huyu. Ah, ndugu yangu. Achelewi ndugu yangu huyu.
Dick Sound kuna matairi, kuna limu.
Eh? Eh.
Dick Sound hapo anaweka sound kwenye gari.
Yeah, sound na nini?
Ndio muuliza swali lako kuna nini?
Eh.
Hivyo ndivyo vinavyopatikana. Na pia Dick Sound kuna biashara mbili tatu ambazo zinafanyika mjini na watu wa mjini.
Eh. Mm, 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 mm.
Yaani ukijiona wewe sio mjini basi Dick Sound una deal.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi Chidi unakuwaga na watu real sana. Even to Dick Sound, yani kuona close na mtu kuna kitu ndani yake. We na Dick Sound ni mdogo wako najua.
Yeah.
Lakini ni brother wa namna gani ambao mmekuwa mkiishi hivyo?
Love ni family kabisa, ni watu ambao tunaishi nao miaka yote na tumekuwa na tumejuana miaka yote.
Mm. Mm.
Ni watu ambao hawana single, hawana ngoma mjini wala nini, lakini watu ambao mnajuana nao kuliko hata wale waliofanya nao collab. Sio umeelewa bwana?
Eh.
Eh bwana.
Na maisha yanaenda.
Sio anaenda yasogea kabisa, anasogea na mnaishi vizuri peacefully and love kabisa kabisa.
Mm. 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 Mm.
Eh bwana, iko hivyo. Saa zingine aniuzi yeye mwenyewe Dick Sound pia.
Eh.
Eh, aniuzi, lakini unajua binadamu ukiona mtu upate mauzi, maana yake sasa wewe hauishi, kwa sababu hata mimi namuuzi na yeye vile vile.
Eh. Eh, sure.
Kwa hiyo mkiona mnauziana, alafu mnapendana, mnacheka leo, mnaongea, mnafanya, yani tayari that's love, umeona?
Mm, just love.
Na ndo muziki watu wanaishi hivyo, duniani watu wanaishi hivyo.
Mm. Mm.
Haina sasa hivi eti unaishi na mtu wewe una watu, haiwezekani. Kwa hiyo koso mimi tu hapa kuna wasanii wengine, mimi siwezi kutumia mastaa, ila kuna wasanii wengine wengi sana wanaopita hapa na wana participate kwenye vitu tofauti vya hapa kiofisi na nini, yeah.
Mm. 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 Mm.
Kwa ni kama maskani yetu hivi, yeah, kwa sisi, lakini pia shughuli mbili tatu zinaendelea, yeah.
Mm. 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 Okay. Back to you brother. Siku mbili nimekuona ukiwa Mwanza na Diamond Platinumz. Kikubwa by the way, baada ya matukio yote yale, klipu ya kwako na Diamond imetrend sana Kenya. Nimeona no nini ni ndugu yako mmeishi kisanii kwa miaka mingi sana. Lakini ukaribu tu na Diamond tunajua ulikuwepo, lakini watu wameshangazwa wakasema kumbe wako karibu kiasi hichi na kuna project zimeshafanyika.
Maajabu ni nini kuwa karibu na Diamond namna hiyo mpaka watu waulize? Watu hawajauliza. Siamini kama watu wetu wameuliza eti kumbe Chidi kwa karibu na Diamond namna hii. Unaona?
Mm.
No, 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 no.
Mm.
Ila watu wameona ukaribu ambao umefanya jambo, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ukaribu ambao umesababisha kitu, kazi.
Mm.
Kwa sababu Diamond mimi nimeimba naye nyimbo nyingi sana, unajua. Nyimbo nyingi. Una wimbo unaitwa Piga Makofi nimeimba naye, si hata kama yeye anakumbuka.
Mm.
Nilifanya naye kwa producer Walter, umeona.
Mm. Mm.
Sidhani kama sikumbuki kama iliisha ile ngoma, umeona. No, iliisha I think, lakini kwenye utengenezwaji.
Mm.
Kwa hiyo nimeimba naye mpaka kuchee, mimi yeye na AY, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeimba naye nyimbo nyingi. Kwa hiyo ni ukaribu uliokuja kipindi hiki ambacho kimefanyika kitu, umeelewa?
Mm.
Yeah. Na mimi nashukuru kwa kweli, yani nasema nashukuru kwa sababu ni msanii mkubwa, unajua, umeelewa, msanii mkubwa, na Mwenyezi Mungu amjalie, msanii mkubwa ambaye naongelea, ambaye yuko busy kwenye ratiba zake, umeona. Kwa hiyo ukiona mpaka ratiba yake mwenyewe amesema aende kufanya kitu, maanake ni respect, ni heshima, ni love ambayo yani nashindwa hata kuiongelea sana, umeona, yeah, na sitaki kuiongelea sana, sipendi hata niongelee sana, kwa sababu naona kuna namna ambavyo mimi nimeichukulia kwangu, umeona.
Mm. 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 Mm.
Sasa naona ningeweza kusema unajua nashukuru Diamond, nashukuru sana kwa hiyo aliyonifanyia, na hapana.
Mm.
Najua nimeichukuliaje, umeona.
Mm.
Kwa hiyo napenda niongelee kidogo tu.
Mm. Mm. Nilikuwa nasema kwamba watu wamechukulia tofauti kwa maana kwamba watu wanavyomchukulia Diamond kwamba sio mtu wa supportive, yani sio mtu ambaye anaweza kaona brother tukafanya kitu na nini.
Huo uongo.
Watu wanachukulia hivyo na mara nyingi mtandaoni wanaandika hivyo.
Huo uongo. Watu kwanza, watu achana na watu, watu hawaimbi.
Mm.
Umeona, watu wako kwa ajili ya kuongea tu, unajua, achana na watu.
Mm.
Tuongelee anyway, sijui kama tuongelee, lakini umeuliza wewe sio kama swali kwamba watu wanaona afanye support hivi na hivi na hivi.
Yeah, nimeuliza kama swali. Mm. Mm.
No, uongo. Kwa Sababu kwanza mimi sio watu, mimi ni mtu, umeona bwana, hiyo moja, afu mbili, mimi naona ana support kwa sababu Wasafi ni jina yeye amekuja nalo. Sisi hatutaki kujua Wasafi sijui redio ya nani, TV ya nani, hatutaki kujua kwa kweli. Lakini kubwa ni kwamba jina Wasafi limeletwa na Nasibu Abdul, umeelewa? Kama ila familia, afu kesho niwe na redio na TV afu usikie bwana ila familia redio ile ya Shigongo ile.
Familia yangu. Mm. Ah, ah. Mm.
Umeelewa?
Chidi hiyo.
Ni yangu.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Mm.
Kwa hivyo pale Wasafi nyimbo zinapigwa za wasanii tofauti, video zinachezwa za wasanii tofauti.
Mm. Mm.
Hakuna huyu mkubwa huyu mdogo huyu saizi ya kati, umeelewa?
Mm. Mm.
Wote ngoma zinapigwa pale.
Mm.
Kwa hiyo kama angekuwa ana roho mbaya na mtu angeweza kusema bwana mimi sitaki kuzuga wala nini, yani hapa bwana fulani asichezwe hapa, sawa bwana, fulani asichezwe hapa.
Mm. Asichezwe. Mm.
Ndio maana hata naposikia kwalo mbili tatu, saa zingine Alikiba, Diamond, Kiba, Harmonize ile, mimi napendaga kuzungumza kwa pamoja na kuwaonesha wadogo zangu kwamba acheni hizo.
Mm.
Umeona bwana, kwanza hata hivyo mna mapene nini, umeona bwana. Kwa msituletee hizo, sawa bwana.
Mm. Mm.
Tafuteni hela,
Mm.
bishaneni kwa sababu ya hela, umeona.
Mm. Mm.
Gombaneni kwa sababu ya hela. Yaani bora hata msipatane, mgombane kwa sababu ya kupata nini?
Hela.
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 Lakini dakika ya mwisho eti sio mgombane ifike eti huyu anaweza kumshikia kisu, huyu anaweza kumchinja mwenzie, huyu anaweza kumpiga vile sijui. Kama wanafanyana hivyo, mimi najua wafanyani.
Hawafanyani.
Yes, kwa hiyo ibaki kwenye ku create vitu ambavyo ni vya faida na vya kuingiza nini?
Mm.
Hela. Umeelewa eh? Lakini ukisema maindiane eti ile maindiane ni wenda wazimu, kwa sababu unless sisi labda tujue nyinyi mnatutengenezea hata sisi basi wote akili, umeona? Kwa sababu huyu namuona anachezwa, mimi binafsi naona video za Alikiba zinachezwa Wasafi, si ndio?
Mm. Yeah, sure. Yeah.
Binafsi naona video za Harmonize zinachezwa, binafsi naona video za sijui nani, yani hao ndio watu ambao sasa hivi wanasogezana, si ndio?
Zinachezwa Wasafi. Mm.
Juu chini juu chini, right? Wengine wapo, haimaanishi ndio wako chini, wengine wapo juu zaidi, lakini hao ndio watu wako, umeona?
Mm. Mm.
Na wao wote nyimbo zao zinapigwa wapi? Wasafi.
Wasafi, yeah.
Kwa hivyo kama hao wanaona hayo na ni tatizo, na ni kama kweli wanamaanisha wana matatizo, inabidi waambie bwana, kwanza sikiliza, tunaomba hapo kwenye TV yako usipige video yetu.
Mm. Mm.
Sijawahi kusikia hiyo.
Hakuna kitu kama hicho.
Nasikiaga tu wewe ndo kuniki ndugu kadike ndugu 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 mimi nachukuliaga hiyo
Eh. Mm.
upuzi tu.
Mm. Haina maana hiyo.
Kwa hivyo bora isiwepo hiyo, lakini iwe pia hii kwa sababu ya pesa, umeona?
Mm. Mm.
Ya, kwa sababu ya maendeleo, kwa sababu ya kuonesha watu kwamba competition lazima iwe na Simba na Yanga.
Mm.
Alafu kuna Azam pia wako hapa, umeona?
Mm.
Kuna Mtibwa wako pale na umeona?
Mm.
So lazima iwe hivyo. Haiwezekani hakuna kitu kama hicho, umeona? Kwa hiyo point ya kusema ana support au uongo.
Mm.
Support anayo baba. Mimi mfano mimi ningeshindwa kuzuga.
Mm.
Mimi ningesema hapa msipige video ya Juma Makini, si Juma nani sio msipige.
Mm.
Sita, mimi ningesema msipige, asipige.
Eh. Kama maneno mengi mtaani.
Si FDQ si nani?
Eh.
Msipige. Wasanii wa hip hop wenzangu wote msipige. Na ole wake nione hiyo video.
Nipigwe mimi tu.
Na deki, nachoma video, nachoma TV, nachoma radio, nachoma kila kitu au.
Yeah, sure. Mm, mm.
Yeah, mimi binafsi.
Wewe binafsi.
Umeona eh?
Yeah.
Aha, kisa ndo sina TV yenyewe.
Mm.
Kwa hiyo wapo wawe na love tu. Na support anayo.
Mm.
Sababu hata mimi mwenyewe kiukweli support alotoa kwangu ni kubwa, sio?
Mm.
Natulia tu nione mbele inaendeleaje, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah, naona I hope itaendelea vizuri.
Mm.
Yeah.
Mikoa yote tumesikia.
Wao mmesikia?
Tumesikia wamesema hivyo.
Wamesema hivyo.
Mm.
Yeah, nashukuru.
Mm.
Yeah, nashukuru na naomba Mwenyezi Mungu anipe pumzi ya kuwepo kila sehemu huko tutakoenda, right?
Yeah. Mm. Mm.
Na tufanye kazi, tuoneshe kazi.
Mm. Mm.
Yeah, nashukuru.
Mm. Okay, na by the way kuna karibuni nilikuwa naona kuna tizi kubwa sana na nini kujaza pumzi, ama ndio ilikuwa mazoezi maandalizi haya.
Ulikuwa unaona wapi?
Kuna mtandaoni.
La, sijawahi kuonyesha mtandaoni mambo ya tizi.
Nimeona picha fulani hivi kama una Ni zamani.
Zamani sana hizo.
Sio current. Okay. So zile project ambazo mmeziperform pale, watu wanaziona ni mpya.
Sio project tu mlizoziperform. Unavyoongea project alafu mlizoziperform, hicho kitu kingine unaongelea.
Ni project nyingi. Perform, yeah. Mm.
Wimbo mliotambulisha pale.
Ni wimbo mliotambulisha pale.
Yes, tuendelee hapo.
Okay. Huu wimbo ambao umeutambulisha pale ni wimbo ambao utatoka official, kuna video, kuna nini, vitu ambavyo umeviandaa.
Yeah, kuna vitu vingi na wao wenyewe kama walivyoamua kutambulisha kwenye station viongwi vao au vibwana, ndo viongwe hivyo hivyo vitaonesha kinachofuata na kinachofuata na kinachofuata.
Mm. Mm, mm, mm.
Kuna vingi wameongea, lakini vyote ni vizuri.
Mm.
Kuna vingi, lakini S2Kizzy pia ndo kaproduce ile ngoma. Naona usisikii ukiongelea S2Kizzy au
Mm. Mm. Siku hizi producer mkali anajulikana.
nani anaitwa? Umesema mwanzo umesema S2Keys, nani umesemaje?
Zombie. Producer eh?
S2Kizzy.
S2 Keys.
Mimi namuita 2 Keys.
Two Keys.
Yes, ndio kapiga ngoma.
Wow.
Kwa hiyo respect pia kwa my young brother 2 Keys.
Okay. Mm.
Huyu bwana anajua kuna zingine tumefanya ngoma na 2 Keys kadhaa, kwa hiyo kuna mengine anafuata.
Okay.
Yes.
So baada ya hii project kwako wewe binafsi sasa tutarajie mambo makubwa kiasi gani au umejipanga?
Simstajie mambo makubwa, mambo makubwa tunatarajiaga kila siku. Mtarajie tu kazi, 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 kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kazi kila siku.
Mm.
Kila siku.
Kazi mpya.
Kazi tu.
Mm.
Kazi sana, sana.
Mm.
Kazi, kazi, kazi.
Okay. Okay.
Yaani najisikia kufanya kazi yani mpaka naona muda hautoshi.
Mm. Mm.
Yaani hapa yeye naona kama vile itakiwa nikafanye kazi.
Mm.
Na hii kutokana hii pia naona ni kazi, tunafanya kazi.
Mm. Okay.
Yes.
Okay. Sasa hivi kuna wasanii wengi ambao ndo wamekuja kuja, lakini nyie mmepita level nyingi, mmeona vingi. Una lipi la kuambia labda hawa wasanii kutokana na life?
Wasikuje kuje tu.
Eh?
Cha kuambia ni kwamba wasikuje kuje.
Wasikuja kuja?
Si wamekuja kuja?
Eh.
Wasikuje kuje tu.
Eh.
Ya, wajipange bwana, na kila mtu anayeona anatamani kuwa na kazi yetu hii, wajipange, waje vizuri, kwa sababu haiwezi kuwa sisi kila siku.
Mm. Mm.
Hata kama Mwenyezi Mungu ataniweka kwa miaka mingi, bado natakiwa kuwa na makunyanzi na nini, ni mtu mzima nizeeke, right?
Utazeeka, mtu mzima. Yeah.
Kwa hivyo waje kwa wingi, wavumilie, ongezeke kwa wingi na wawe serious.
Mm.
Muziki hautaki mambo ya masiara masiara, watu wanakufa. Kwa hiyo wawe serious, wawe serious, wawe serious, wawe serious, serious.
Mm.
Mtu yote anataka muziki anaweza kaingia muziki, anaweza kafanya muziki. Shout out kwa Ray C, by the way.
Yo.
Yeah, imenijia tu, nimetoa leo, nimeona nitoe sherehe, nimekumbuka, nimemiss sana, sisikii kutoka na my sister.
Umemkumbuka? Yeah. Yuko Ufaransa by the way.
Wao walikuwa naye lini?
Simuona anasema yeye mwenyewe yuko Ufaransa.
Oh, nilijua ulikuwa naye juzi kati.
Mara ya mwisho kuwasiliana lini?
Na nani?
Raisi.
Nafikiri hapa ndo nawasiliana naye hapa.
Ndo unawasiliana naye hapa ya.
Hapa, yes.
Una lipi la kumwambia sasa? Your sister umemiss.
Sina la kumwambia, nakwambia mimi tumemsalimia, la kumwambia sina, namsalimia tu.
Eh. Umekumbuka nini?
Basi tu nimekumbuka ni si.
Eh. Katika enzi zenu zile.
Enzi gani?
Si zile.
Bwana mkumbuka ni si mshikaji wangu. Shout out kwa Ray Machalo Amila, respect my sis, kokote ulipo, Mwenyezi Mungu akujalie, akuongoze na tujiongoze.
Eh.
Kwa sababu saa zingine Mungu mwenyewe hatuko naye kwenye mbio wala nini.
Mm. Mm.
Sasa unajua dunia ishaharibika hii.
Mm. Kabisa kabisa.
Au vipi? Saa zingine watu mko baruti mnaelekea Yanga, kumbe Mungu anaenda Simba.
Eh.
Au vipi bwana? Bwana kwa heri bwana.
Shukrani sana Chidi Benz.